Tumekuwepo hapa katika chuo hiki kwa makusudi maalum, makusudi ya kuwaandaa watu wetu, waumini wetu ambao wanashughulika na suala la muziki katika makanisa yetu au kanisa la Waadventista wa Sabato katika Tanzania, kwa maana ya waimbaji wenyewe wa muziki, viongozi wa nyimbo na watunzi wa nyimbo. Kwa hivyo tumekusanyika hapa kuweza kuwapatia ujuzi na kuweza kuwapatia uwezo wa namna ambavyo wanaweza wakafanya shughuli hii ya muziki kwa ubora zaidi. Ni vizuri tuweze kuanzisha mafunzo haya kwa kusaidiwa na chuo hiki cha sanaa na utamaduni hapa Bagamoyo, ili sasa kuweza kurejea katika ile misingi ambayo inakubalika na Mungu katika kumrudishia sifa na shukrani kwa njia ya muziki. Tumechagua mahali hapa kwa sababu kwanza ni mahali ambapo tunaamini ya kwamba ndipo mahali sahihi, kwa maana ya kwamba chuo hiki ni chuo ambacho kina uzoefu wa kutosha, kina wataalamu waliobobea kwa swala hili la muziki. Hakuna chuo kingine ambacho kinaonekana kuwa kinaweza kufanya vizuri zaidi ya chuo hiki cha Bagamoyo. Ni chuo pekee kwa masuala haya ya sanaa. Na kwa hivyo tukaamua ya kwamba kwa kuwa ni chuo ambacho ni pekee kwa masuala haya, bila shaka tutapata kitu tunachokihitaji kwa ajili ya watu wetu.
Mafunzo ni mazuri, yananisaidia na nimejifunza vitu vingine vipya ambavyo nilikuwa sivijui. Muziki ni kitu kinachonigusa sana na napenda sana muziki na nilikuwa natamani tangia zamani kujifunza na kuwa napata ile exposure. Ningependa kusoma zaidi, lakini sio, yani ni kwa muda tu, yani sio kwamba nategemea kuchukua muziki kama kazi yangu.
Changamoto kubwa tulionayo ni changamoto ya kupoteza mziki asilia ambao ulikuwepo tangu zamani. Ukisoma katika Biblia, ule mziki umeendelea kupotea, umepotea. Badala yake sasa huu mziki wa ambao tunaita ni secular wa kidunia ndio unaoonekana kuingia katika makanisa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa imetufanya tuwepo hapa ili kurudi katika ile misingi ya muziki ile ya zamani ambayo ilikuwepo tangu enzi za neno la Mungu.